So Christine, unacheka shida?
Sicheki shida, ni furaha tu niko kwa sababu hii familia nayo tutaishia huku wote.
Sawa tu.
Hii familia yenye mnatuita
Daktari, umetuambia tukuje tusimame hapa na tushakuja.
Ndio, Ndio.
So
Kwanza hii familia imekuwa na mambo mengi na mambo naona bado inashinda ikipanda panda. Nataka watu wasikizane, tujue tupate mwelekeo ya hizi mali. Pia hii mama iko na umalaya mwingi sana. Unapata bibi ya Cantona amelala na kila mtu, ako na mimba na hii mimba ni ya mtu mmoja ambaye ako hapa. Kwa hivyo kumekuwa na mambo mingi sana, kuzungukana, umalaya, kulala na huyu, kulala na huyu, kulala na huyu, kuzungukana mali mala mali ya huyu, mali ya huyu. Na nimesema tuite hii kikao tutatize, na kuna mamlaka nimepewa na Mungu na nitatumia hayo mamlaka ili kila mtu apate haki ya. Kwa hivyo niko hapa Cantona apate haki na kila mtu, kama mtu amedhulumiwa, hii jambo tuiweke hapa kwa meza, tuongee, tupate suluhu. Kazi yangu ni ya kusaidia.
Sasa I think kwanza watakuongelesha mtu ajiongee sana sana. Huyu amekuwa akisema kuna mali, kuna Nataka kwanza utuambie kama ni ukweli ama
Ndio. Ndio, acha aanze kuongea, nimsikize.
Daktari anakusikiza.
Okay, daktari, tulipatana na huyu mwanamke na akanielezea hajaolewa na hana watoto na akakuwa bibi yangu.
Ndio, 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 Ndio.
Sasa nilishangaa baadaye kustukia alikuwa ameolewa na ako na watoto wakubwa.
Ndio.
Tena kukaakaa kukatokea bwana mwingine,
Ndio. Mgani?
Huyu ako hapa akajitokeza na ikasemekana watoto ni wake. Sasa mimi niko kwa giza, sijui watoto ni wa nani, hata hiyo mimba ako naye nimeanza kuona si yangu.
Ndio. Ndio. Haya, kwa hivyo alikudanganya ameolewa?
Hajaolewa na hana watoto.
Au alikuambia hajaolewa? Alikudanganya. Pia nishakagua hiyo mimba si yako.
Si yangu.
Ndio.
Na vile nimemanifest kila kitu nimewajengea mama yake yeye, ndiyo mali atanirudishia.
Anarudisha. Rudisha.
Queen, Ya hiyo mimba si yake na tena si ya huyu.
Kwanza hiyo nyumba. Unarudisha nyumba.
Yaani kamausi kamefunguliwa kanatembea kutembea. Mouse inatembea kutembea.
We funguo za nyumba uanze kunipea saa hii.
Hii mimba ambayo ako nayo iko na miezi 3.
Si uitishe nyumba. Itisha nyumba.
Yeah.
Mwezi
We,
Hebu tupatie mali yetu.
Hebu ngojeni daktari aongee kwanza.
Wacha tusikie daktari.
Daktari aongee.
Hiyo mimba iko na miezi 3, si ya huyu, si ya huyu, ni ya mfanyikazi. Mfanyikazi
Slippery hole. Gateman ama garden.
The slippery.
Huyo wa shamba, hiyo mimba ni yake.
Atupe funguo za nyumba.
Yeah.
Sasa wewe ulikuwa unasema mali yangu na kuamilia juu ya mtoto.
Akupe. Akupe. Saa hii.
Nipe mali yangu.
Hata si kesho.
Nipe mali yangu.
Gani yenye mlinipea? Mali gani yenye mliweka?
Tunataka mali.
Na
Uliinvest gani kwangu?
Daktari, huyu utamsaidia.
Naam, Nitamsaidia.
Mwana, kuna kitu naweza ambia daktari?
Mimi.
Kabla niendelee hata kabla niendelee hapo ndo nilikuwa nataka kugusia.
Daktari, na hii mimba yenye Mimi na mimba
Pia huyu ni mjamzito.
Ni ya nani?
Ni huyu.
Eh?
Huyu ni mjamzito.
Ni ya nani?
Sasa hiyo mimba ndio ya huyu.
Okay.
Unaona hii familia, hii familia inaendana ya na iko na mambo mengi sana.
Baba ndio huyo sasa.
Kwa hivyo huyu mimba yake ni ya huyu mbaba.
Ako na pesa, ananisaidia. Nyinyi mko mnanisaidia.
Daktari, umenisaidia sana. Sasa tunaitisha mali. Hiyo mali ni yako.
Tunataka nyumba. Mlikuwa mmeweka wapi?
Nani awa invest?
Nataka nyumba.
Utatupatia.
Am I investment? Mimi naweza waekea.
Utatupatia.
Nina swali
Mimi.
Daktari, before
Utatupatia.
Hebu niangalie kutoka kwa kichwa mpaka kwa kidole.
tujatoka kwa Mona,
Utatupea, utatupea.
Mimi siwezi ng'o.
Utatupea.
daktari,
Siwezi.
Ndio,
before tutoke kwa Mona, Mona mwanzo alianza kusupport brother yake.
ndio,
Baadaye wakaungana wakakuwa na Christine.
Wakanipiga na
Wakakuja ukasema kuna mahali walikuwa wanaendea nguvu za giza. Inaweza kuwa bado wanaziendea ama ni nini? Kuna ini mchezo iko behind hatujui.
ndio. Huyu Mona aliacha kuendea nguvu. Mtu ambaye anaendea nguvu ni huyu Christine. Yeye ndio amejichanganya, bado ameendelea kujichanganya,
Nani pesa yote?
Mnachanganywa, mnabebwa tu akili, mnakoroga.
mambo yake haiendi vizuri.
Wewe unaongea nini? Hata wewe ulikuwa umemjoin.
Huyu Christine, huyu ndio chanzo na kiini cha hizi mambo zote.
Mimi wachana na mimi je. Mimi sitaki stress, nataka nyumba yangu.
Yeah, huyu Mona
Nilikwambia.
Lakini mimi nasema Mungu ananijua kwa sababu hiyo si yangu, lakini yangu iko wapi?
kazi yake ni raha na starehe na anapenda pesa. Kwa hivyo aliona huyu mzee ako na pesa na gari, akaenda akamwendea.
Mzee,
We, tupe nyumba.
Kwanza hujatoa mahari, najua unaongea.
hiyo maji imepita, mzee hajasikia.
Si mtaongea hiyo
Hajasikia kitu.
Hajasikia kitu.
nyumbani.
Haya,
Sasa
Hiyo hatuwezi.
acha turudi kwa Cantona,
ni kukosa heshima.
Nyumba, tunataka nyumba. Funguo, funguo.
Haya,
tutataka kurudi kwa huyu.
Iko wapi?
Funguo
nina swali.
Funguo iko?
ya nyumba.
Iko wapi kifunguo?
Daktari amesema tuende kwa Cantona alafu turudi kwa
Funguo iko wapi wewe? Funguo iko wapi?
Ngoja.
msianzane aki
Wachana na mimi, nataka kifunguo ya nyumba.
Sasa funguo iko?
Tulia.
Funguo iko wapi?
tulia, tulia.
Slippery hole.
Funguo iko wapi?
Tulia.
Funguo iko wapi?
Nataka kifunguo ya nyumba.
Funguo iko wapi?
Sawa, mtapeana funguo.
Iko wapi? Ah, utapeana.
Everywhere.
Hebu mtapeana funguo.
Wacha nikwambie, mali unaleta na saa hii
Ushikishike dada yangu kaa niko hapa.
Siwezi na sina hiyo time. Sina.
Nataka nyumba.
Sasa
Sina hiyo time, sina.
Nataka nyumba yangu.
si daktari amesema
unampatia hiyo mali
Nataka nyumba yangu.
atawasaidia.
ya hiyo mali yote,
Na hii pesa unapeleka wapi?
Siwezi. Siwezi.
Uli pesa unapeleka wapi?
Na wewe ukiona inaenda?
Anawazungusha tu hivi.
Inaenda wapi?
Haya, haya,
Kwa mama.
Inaenda wapi?
Daktari amesema mnyamaze.
tunarudi kwa huyu, tunarudi kwa
Twende kwa Cantona.
hiyo mali ni yako.
Cantona,
Hebu itisha mali yako,
Tusikize Cantona kidogo.
Siwezi.
itisha mali yako.
Siwezi.
Hiyo atanipea.
turudi kwa Cantona.
Hiyo utanipea.
Cantona ako na matatizo na anatumia njia ambayo haistahili. Mwenendo wake haumfurahishi. Kuna vitu ambavyo anafanya kinyume na sielewi shida yake kuna gani, yani matatizo yake ni gani. Kuna njia ambayo anatumia, njia ambayo si mzuri. Kwa hivyo Cantona nitampatia ruhusa ajieleze ni mambo gani ambayo anafanya, ayaweke wazi, kwa sababu kuna mwanamke ambaye naona so atatueleza.
Eh?
Kuna mwanamke mwingine na namuona yeah.
Eh?
We Hiyo mimi sijui.
Hey, hebu nimwangalie kwa uso.
Hii familia imekuwa ya
Hiyo mimi sijui.
Hebu nimwangalie.
drama.
Hiyo mambo sijui.
Alafu unasema
Wewe unajaji nani wewe? Unajaji nani? Unajaji nani?
Uko na wewe.
Unajaji nani?
kumbe.
Unajaji nani?
Kumbe
Ingilia
Hiyo mambo mimi
ndio
brother yangu.
sijui.
maana ulienda
Wewe
Hiyo mambo
ng'ambo.
mna cheat na una cheat na
sijui.
Hey, ndio maana hata umepotelea nje.
Hiyo tena wewe ni mwanamke unanijua. Wewe mimi mambo sijui.
Ndio maana.
Usiingilie brother yangu hata kidogo.
Sijui. Sijui.
Ndio maana umepotelea nje hata simu huwezi
Mwambie, mwambie.
Usimuingilie.
piga.
Kanisa mwambie.
Usijaribu kumuingililia.
Hata simu huwezi piga.
Mwambie. Mwambie.
Ndio maana hata simu huwezi piga. Hey.
Kanisa.
Cantona.
Kanisa unaendanga
Pastor,
Mara ya pili daktari
pastor.
pastor mkubwa.
Hiyo mambo mimi sijui.
Wacha
Pastor
Hebu kwanza,
Hiyo mambo mimi
mkubwa.
hebu tusikize.
sijui.
Ulikuwa unalala na bibi yake.
Pastor mkubwa.
Mimi hiyo mambo mimi sijui.
Ulikuwa unalala
Daktari, si uongee.
Hey.
Wachana na brother yangu kabisa.
Mwambie.
Hebu
Mwambie.
Wachana na yeye.
daktari ongea.
Nini?
Mwambie.
Nini? Hey.
Na kwanza, wewe unaniuliza nini?
Huyu nini? Nakuuliza kama nani?
Unaniuliza nini? Bado umetembea, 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 umetembea.
No. Sikia, hebu nisikize.
Bado unaniuliza nini?
Sikia vizuri. Hebu sikia.
Lakini mimi ningesema
Sikia.
Uko na gari kuniuliza.
Cantona hana makosa sasa.
Ndio maana
Kama ako na mtu
Unaniuliza nini?
ndio maana
ako sawa,
No, unaniuliza nini?
ulienda ng'ambo kutoka kwa
Ako sawa.
ako sawa.
mwanamke.
Sijapata mtu, huyo mtu sijaona.
Amegongewa mara mingi sana.
Lakini unaniuliza nini?
Amegongewa.
Hapana.
Unaniuliza nini?
Acha niwaambie.
Wewe wachana na Mona.
Acha niwaambie.
Wachana na Mona. Mimi wachana na Mona.
Niko pande yako. Umefanya vizuri sana.
Wachana na Mona.
Wambie iko.
Nataka mali yangu. Nataka mali yangu.
Wambie mtu iko. Wambie mtu iko.
Nataka mali yangu. Nataka mali yangu.
Wambie uko na mtu.
Nataka mali yangu.
Wambie uko na mtu.
Unaanza kunifuatafuata kuniuliza ati wacha kunitafuta.
Wambie uko na mtu.
Hey, nakutafutia nini?
Mimi wakati umekuwa ukitembea unaona mimi huyo mtu hakuna.
Mbona inakuuma? Mbona inakuuma?
Sikia.
Mbona
Wewe
Huyo mtu hakuna.
inamuuma?
pastor
Mbona inamuuma?
Mbona inakuuma?
mkubwa.
Mbona inakuuma?
Hey!
Atakuwa nayo ni wako.
Mbona inakuuma?
Pastor mkubwa.
Ndio nimekuambia mbona
Haya,
Mwenye anasimama kwa madhabahu kumbe amejaza usherati.
inakuuma? Huyo mtu hayuko na kama akikuwa inakuumia nini?
Daktari amesema mtulie.
Haya, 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 nataka watu wasikizane hapa. Nimesema huyu ako na mtu ambaye anaficha na atatueleza. Haya, jambo lingine ni ya kwamba kwa sasa hivi Christine ana pesa, pesa zake zote zimechukuliwa na waganga. Yeah.
Bibi ya pasta anaenda kwa mganga.
Ndio unataka kuniua.
Ushirikiano.
Ndio maana
Unataka kuniua.
Kuzaa watoto nje.
Kuzaa tu, kazi kuzaa.
Eh? Na kamudomo ndo wako kako mbele.
Daktari na
Kwanza leo kamevaa miniskirt, anavanga vinyasa.
Daktari, tunaweza kuwa tumefanyiwa kitu.
Ndio.
Mimi naweza kufanya vibaya.
Kwani uko na nguvu?
Tumefanyiwa nini?
Ndio.
Yaani pesa zote
Sahi ana.
Tumefanyiwa nini?
Sahi ana.
Pesa zake mingi amekuwa akipeleka kwa waganga akawafunga, kisha kila mtu hapa nyota yake imechukuliwa na hiyo nyota imefungwa kwa nyoka. Kwa hivyo kila mtu kuanzia huyu, ndio maana anaona amechanganikiwa, nyota yake imechukuliwa ikafungiwa kwa nyoka.
Kwani mchawi? Mchawi?
Kuna nyoka kubwa, kila mtu pia huyu nyota yake imechukuliwa na huyu ndo ameenda kwa mganga.
Unachanganya tu brother yangu.
Hiyo nyota imefungwa kwa nyoka ingine ambayo iko kwa msitu.
Mchawi.
Kwa hiyo msitu tutaenda
Na mtu mmoja hivi.
Mombasa.
Tukipatana, wewe We acha kuweka maneno, hakuna Mombasa tunaenda.
Mtu mmoja hivi.
Sijui kama mnanisikiza Queen, nimesema hiyo pale wanaenda kwa waganga, kuna nyoka ambayo imefungwa kwa msitu, si Mombasa. Narudia, so uache kuniweka maneno, sijui shida yake ni gani, na niko hapa kuwasaidia. Kwa hivyo huyu pesa mingi amekuwa akipeleka kwa waganga akifunga kila mtu, na hizi masharti ameambiwa alale na kila mtu, ndiposa amelala na huyu, amelala na huyu, amelala na huyu.
Na garden boy.
Sasa tumefungwa.
Ndio ya mmefungwa.
Na shamba boy pia amelala.
Kwa hivyo ametumwa, ameambiwa asipofanya hivyo kulala na kila mtu.
Yeah.
Mimi paka nione mama yako nimwambie ujinga yote.
Ndio.
Ya, lazima nione mama yako. Lazima nimwambie. Ya? Ah, bana, lazima niambie mama yake.
Hata kiamba mama yake side na yeye.
Eh? No.
Side na yeye.
Na pesa nilikuwa nakutumia na nataka. Kwa sababu watoto si wangu.
Tutafanyiwa nini?
Watoto si wangu.
Mimi nimestuka.
Mzee, nawasaidia.
Nimestuka. Tutafanyiwa aje?
Nataka nyumba yangu sahi. Nataka nyumba yangu.
Mimi sina kitu ya mtu.
Ndio nasema ambia wanyamaze.
Nataka nyumba yangu.
Daktari amesema mnyamaze.
We baba, ndakusaidia. Kwanza hii kitambi yako imetendewa mambo mabaya na umefungwa kupitia Christine. Kwa hivyo nitakufungua.
Ama ndo maana wanasema anakaa mzee, maybe ni venye amefanyiwa, maybe ni mtu yake.
Yeah, na anaweza kuambia akiamka kuna sauti ya njogoo inatoka kwa tumbo.
Ndio. Oi.
Yeah, sijui kama alisikia leo.
Sasa inalia kama kuku.
Yeah, kuna sauti ya jogoo inatoka hapa. Kwa hivyo nitamsaidia.
Kipole kwa kucheka lakini.
Kuna masharti, kuna uchawi ametumia, kuna ile husda. Husda ni ile wivu ya kishetani na kasumba amekorogewa.
Mwangalie.
Hii hata nakosa nguvu.
Ndio unakosa nguvu.
Hata ashtuki.
Ndio.
Uone hata hii t-shirt yake imeandikwa "I am the conservation generation." Ana conserve kweli. Ana conserve.
Generation.
Ndio hata kuamka asubuhi inakuwa.
Thank you, daktari.
Inakuwa shida.
Eh.
Oh, yes.
Kwa hivyo unaweza sema hawa watu wako wapige simu, wanajua namba.
Wanajua namba, nitawasomea.
Yeah, kama mtu ako na madeni, amepoteza pesa na agent, hajajenga nyumba, yeah.
Kama mtu amegongewa kama venye
Wote ndawasaidia. Kama mtu ana kazi, umeelewa hii kazi ambayo Daktari Rumonga nawasaidia na imani, na unajua nimesaidia watu wengi. Ya pesa zikusaidii, gojea pesa zimekula na agent. Lazima wote ni wasaidiani, chochote ambacho unafanya kinafeli.
Naam.
Pesa yote haikusaidii. Madeni, husda, uchawi, biashara, wakutafute na haya yote tutafanya nini? Yaani unapata mtu asongi mbele kimaisha, unaenda unainuka, unafeli, yaani uguzi pesa hata hiyo yote, kiu ya pombe.
Na mtu kulewa lewa.
Unapata mtu anatumia bwanake pesa akiwa nje na imsaidii. Hiyo yote wanitafute, matatizo yote Visirani ya uchawi yote, visirani, vikwazo, auendi.
Sasa mimi nitatibiwa leo.
Unajua kuna watu wamesimama, nyota zao zimesimama, vikwazo, kupigwa vita, presha, sukari, watutafute.
Asante daktari.
Haya.
Daktari, unaenda?
Nasiende.
Daktari, kama hujaenda, napenda kuuliza swali.
Ndio.
Daktari, mi nashukuru kwa hii kikao na vile umetueleza.
Ndio.
Nina swali, kitu ya kwanza, kuwa pesa ambayo huyu ni mama huyu, sio msichana, lakini ile kuvaa navaa Naweza fikiria ni msichana.
Ndio.
Kwani ukiniangalia nimezeeka?
Sasa ndio amekuwa mama.
Unaona nywele ya white kwa kichwa.
Hata kabla uongee, Queen, acha nifichue kitu ya mwisho ambayo itawashangaza.
Wakati ulikuwa tunalala na wewe ulikuwa unaona mimi ni mzee.
Mtoto ambaye mlipata na yeye, ule mkubwa ambaye anaitwa Esther, huyo mtoto amempoteza. Hiyo ni siri ya mwisho.
Tena hakuna mtoto.
Hakuna.
Ah, si mimi ni pastor, mimi ndaingia magoti, ngoja.
Piga magoti.
Ndaingia magoti.
Piga.
Wewe.
Piga
Daktari, kuna kitu ameongea.
Daktari, huyo mtoto anaweza rudi.
Nitakagua vizuri na nitasaidia.
Tafadhali nisaidie.
Mtoto hayuko. Queen, huyo mtoto unamuona hapa.
Umesikia hata watoto wako walikuwa wamepotea wote, alafu sasa hivi unaanza kulilia mmoja.
Hadi ndo Najua walikuwa pamoja na geng ya mamake.
Mtoto ako wapi? Ndio.
Juu tulimsaidia mara ya kwanza, tukaona
Ako wapi? Yeah.
Kama hata mtoto utaleta mtoto ni wangu, bora
hakutusikiza, sasa tukamwachilia dunia, tukasema wacha dunia imfunze.
Mtoto amempoteza na Tukipatana tena ilikuwa ikikao, nitakuambia pale mtoto yuko, Mtoto amepotezwa kupitia huyu.
Niangalia mimi nikusaidia. Ati tisa peke yake.
Yeah.
Sasa yeye aliona unazaa wasichana ndiye akaenda kutafuta wavulana nje.
Wavulana gani?
Sasa si umuulize, unaniuliza tena wa nini?
Hao watoto
Tumuulize.
Sasa daktari,
Wewe muulize.
Mtoto asikuwe ameathirika mahali popote.
Daktari.
Hiyo tu ndio nakuomba.
Sasa mali yote amepeleka kwa wachawi.
Nakuomba.
Tutapata mali yetu aje?
Hiyo yote nitawasaidia kwa sababu kutoka hapa tukipatana tunaenda kwa kichaka.
Unasikia vile daktari tena, unasikia vile nauliza swali, huyu anajibu. Mimi nimeuliza tu daktari vizuri.
Bora mtoto wangu asipotee.
Daktari, unajua huyu ajui watoto wake walikuwa wamepotea wote. Sasa hii ndio amesikia huyu mtoto amepotea. Hajajua huyu si ametupata. Hii juzi. Hakuwa anajua kuna watoto wake walikuwa wamepotea. Lakini sasa hivi amesikia huyu amepotea. Umesikia vile amesikia uchungu. Mbona hao wangu pia walikuwa wamepotea, alikuwa amechanganya.
Hata huyu mtu mimi sitaki kumuona.
Ah,